Siku ya leo umefanyika uzinduzi wa mnada wa kwanza wa chai Tanzania, mnada ambao utaongeza faida na manufaa kwa wasindikaji wa chai nchini. Uzinduzi huu ambao umeweza kushuhudiwa na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, Dr. Hussein Mohamed Omari, Mkurugenzi Mkuu wa Bodi ya Chai, Mary Kipeja na watu mbalimbali wa chai nchini. Akizungumza na waandishi wa habari, Mkurugenzi Mkuu wa Bodi ya Chai, Mary Kipeja, ameeleza kuwa tangu Tanzania ianze kilimo cha chai imekuwa ikiuzwa kwa asilimia 15 tu hapa nchini na asilimia 85 imekuwa ikiuzwa nje ya nchi, lakini faida ni ndogo kulingana na asilimia ya mauzo, ila kupitia mnada huo faida itarudi kulingana na asilimia za mauzo.
Kama unavyotambua, tangu tuanze kilimo cha chai hapa nchini Tanzania, chai yetu imekuwa ikiuzwa takriban asilimia 15 hapa nchini, yani local consumption. Lakini chai asilimia 85 imekuwa ikisafirishwa nje ya nchi kupitia mnada wa chai Mombasa nchini Kenya, lakini pia direct sales, yani mauzo ya moja kwa moja kwa buyers. Kutokana na changamoto mbalimbali ambazo wadau wamezisema hapa, mfano chai inauzwa nje ya nchi, lakini the money is not coming back to our country. Kwa hiyo tunarekodi kwamba tumeuza takriban 45 million US dollars kwenye zao la chai, lakini what is getting back to our country unakuta haifiki hata asilimia 50. Kwa hiyo tunaamini kupitia platform hii tutaweza with time, it will be a journey as well, sio kitu cha kuamka asubuhi na pesa yote iweze kuja. Kwa with time tunaamini pesa kutokana na zao letu la chai kwenda nje ya nchi itarudi hapa nchini, tuweze kuondoa haya matatizo madogo madogo ya uhaba wa dola, uhaba wa foreign currency. Na sisi kama serikali tutapambana tuweze kufanya hilo, kwa sababu chai ni moja kati ya mazao ya kimkakati, lakini tumekuwa behind ukilinganisha na mazao mengine. Kwa hiyo we need to contribute to the big pocket of the country. Mnada huu utakuwa na manufaa mengi sana, mengine yamesemwa hapa na watu ambao wametangulia mbele yangu. Kwanza kabisa kikubwa ambacho tunawashawishi hata hawa wasindikaji, walikuwa wanapeleka chai Mombasa nchini Kenya, gharama ilikuwa ni kubwa, na tumeweza kufanya computation zetu tukagundua chai ikitoka huko inakosindikwa kuja mnada wa chai wa Dar es Salaam, gharama zitapungua kwa asilimia 50. Gharama zikipungua, maanake faida inaongezeka, maanake tija kwenye zao letu la chai inaongezeka, maanake faida kwa mkulima mdogo pia itaongezeka. Kwa hiyo kila mmoja atakimbilia kulima chai kwa manufaa yake binafsi, lakini na manufaa ya taifa letu kwa ujumla. Na sambamba na hilo, kama nilivyosema, serikali imeweza kulipia gharama zote za uhifadhi wa chai kwenye ghala letu ambalo linalipiwa na serikali. Kwa hiyo wasindikaji wakileta chai kwenye ghala letu hawatalipa storage cost, it is free. Kwa hiyo hii nayo itapunguza production cost na gharama za masoko. Kwa hiyo natoa wito mlitumie ghala hili liweze kujaa, ili kesho nimfuate dada yangu Angelina nimwambie muongeze hizi cages, kwa sababu naona chai yangu haitoshi, bado hatujajaza lile ghala. Ni bure, mlikuwa mmezoea mnalipa gharama, lakini sasa serikali yetu ya Mama Samia imeweza kufuta hiyo gharama.
Nitoe rai kwa wakulima na wazalishaji wote wa chai hapa nchini kuongeza juhudi katika kuzalisha chai yenye ubora ili kuweza kutumia fursa ya mnada huu na kufanya uendelevu, shindani na wenye manufaa kwenu na kwa taifa. Wakati tunaonja chai hapa tumeelezwa, ukiangalia difference ya prices, kama Kenya inafika mpaka dola senti 4, sisi huku tuna senti 92, maana yake kuna jambo la kufanya kwenye kuongeza ubora. Ndugu washiriki, serikali inafahamu kuwa mnada huu utakuwa na manufaa sana kwa zao la chai, hususan katika kuongeza uwazi katika biashara ya chai pamoja na kupunguza gharama za masoko. Tumeelezwa hapa mfano tu wa ukiangalia price difference kati ya Mombasa na Tanzania, unaweza kuona kuna difference ya karibu 50%. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuimarisha eneo hilo kwenye bandari, na tunawashukuru wenzetu wa Wizara ya Uchukuzi. Hivyo kwa kuanza kwa mnada huu ni hatua muhimu sana kwa ustawi wa zao na uchumi wa nchi kwa ujumla, sambamba na kufikia malengo ya Agenda 1030. Tunajua sisi kama Wizara ya Kilimo Tuna Agenda 1030 ambayo sasa hivi tunazungumzia takriban just miaka 7 mbele. Lakini kwenye Agenda 1030 tume aim kuhakikisha moja ya eneo tunafanya ni kuongeza export values kutoka 1.3 billion sasa hivi mpaka kufikia 5 B US dollar. Sasa ili kufikia hiyo, maana yake ni kwamba sekta zote, mazao yote lazima ya contribute. Na ukiangalia kwa nature ya nchi yetu, eneo ambalo linaweza kuchangia sana kwenye forex ni eneo la kilimo. Kwa hiyo kuwepo kwa sekta ya chai ni muhimu. Lakini vile vile kwenye Agenda 1030 tunazungumzia swala la employment. Recently hapa tumeambiwa ili kulinda ubora wa chai, maana yake tunahitaji wawe wale wavuna chai wakate kwa mikono badala ya kutumia mikasi. So you can imagine kama unatumia manpower ya labor ya namna hiyo, maana yake ile target yetu ya kucreate ajira milioni 3 ifikapo 2030, kama Agenda 1030 inavyofikia, maana yake sekta ya chai ina mchango mkubwa sana kutupeleka kwenye contribution ya Agenda 1030 nchini. Lakini vile vile tunazungumzia contribution ya GDP. Sasa hivi tunazungumzia 26.1 kwenye sekta ya kilimo. Lakini kama tunafanya revolutions kwenye sekta zetu ikiwemo sekta ya chai, maana yake tunaamini kabisa even contribution ya GDP kutoka kwenye kilimo itaongezeka sana. Kwa ndugu washiriki, niwathibitishia wadau wote kuwa serikali itaendelea kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji na biashara katika zao la chai. Hii tumemsikia mara nyingi Mheshimiwa Rais akilifanya hili, kwa maana hatuwezi kusema mazingira wezeshi ili sekta ya chai ikue bila involvement ya private sector. Mheshimiwa Rais amekuwa akilizungumza hili mara nyingi, tumeagizwa mara chungu mzima, na mmeona sasa hivi pia baadhi ya safari zake pia anachukua sekta binafsi kuona namna gani wanashiriki kwenye uchumi mkubwa wa nchi kwa kufanya biashara na watu wengine. Kwa hiyo tunawashukuru ndugu zetu wa TPSPF kwa maana ya kutuunga mkono, ikiwa ni ile spirit ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba sekta binafsi inashiriki kwa kiasi kubwa kwenye ukuaji wa uchumi wa nchi. Kwa ndugu washiriki, ili kufanya mnada wa chai hapa nchini kuwa endelevu na ushindani, ninatoa maelekezo yafuatayo. La kwanza, taasisi zinazosimamia zao la chai kwa kushirikiana na wadau wote wa zao la chai kuweka mikakati madhubuti ya kuongeza uzalishaji, tija na ubora wa zao la chai. Hii haina mjadala, tumeelezwa hapa ili tuweze kufanikiwa, manake lazima tuongeze ubora pamoja na tija. Lakini la pili, wasindikaji wote kushiriki kikamilifu katika kuinua mnada wa chai wa Dar es Salaam kwa kuuza angalau 15% ya chai wanayozalisha na kuwasilisha mauzo yote ya moja kwa moja au direct sales kwenye mnada huu. Lakini tatu, kuchochea mashirikiano na nchi jirani zinazozalisha zao la chai ili kuhamasisha kutumia mnada wa zao la chai hapa nchini. Nne, wadau wa zao la chai kuhamasisha uwekezaji kwenye mnyororo wa thamani wa zao la chai, ikiwa ni pamoja na kuanzisha mashamba mapya ya chai kwa kuwa tunalo eneo kubwa linalofaa kwa zao la chai na kujenga viwanda vya chai hapa nchini. Naamini kabisa kama prices ya chai tukiweza ku maintain quality tukapata price nzuri, manake engagement ya watu wengi kwenye kilimo cha chai kitaongezeka na then tunaweza kufanikiwa malengo hayo. Lakini vile vile wenye viwanda vya chai kuhakikisha wanalipa wakulima wadogo kwa wakati ili kuhamasisha wakulima kuendelea na kutunza zao la chai kwa kuzingatia kanuni za kilimo bora cha zao la chai. Kama mkulima mdogo hapati tija inayostahili, halipi kwa wakati, ita discourage wakulima wadogo kuingia kwenye kilimo cha chai, na ikiwa discourage, ultimately ni kwamba yale malengo yetu ya serikali kufikia Agenda 1030 hayatafikiwa. Lakini vile vile wamiliki wa mashamba yote ya chai yaliyotelekezwa wahakikishe wanayafufua na kuyatunza vizuri ili yazalishe chai kwa tija na ubora unaotakiwa sokoni. Lakini mwisho, wamiliki wa viwanda vya chai wafanye ukarabati wa mitambo ya viwanda ili kuongeza ufanisi na kuzalisha chai yenye ubora unaokidhi mahitaji ya soko. Ndugu washiriki, kwa kuhitimisha, ninawapongeza tena wadau wa zao la chai kwa kufanikisha uanzishwaji wa mnada huu. Ninawaasa wadau kuendelea na mashirikiano ili kila mdau wa mnada aweze kutimiza majukumu yake kikamilifu na hatimaye kufika malengo ya kuanzishwa kwa mnada huo. Waarabu waneno lao wanasema al-yadu la yusfaq, mkono mmoja haupigi kofi.